Mbinguni panatakiwa pawepo na ajenda kila siku kwa ajili yako. Mungu anatakiwa kila siku afungue daftari kuona leo panahitajika nini kukupa ama panahitajika nini mbele yako. Sasa mtu wa staili hiyo ambaye anatambulika na mbingu, Mungu anamtambua huyu mtu kila mara anapokwenda anakuwa na uwepo ambao unasumbua hali ya hewa popote anapokaa. Unaenda sehemu na kaa, kuna watu hawapati amani hata kukuangalia machoni, hawapati amani hata kukutazama, hata kukugusa. Kuna watu wanakufyonya tu, unasema unasikia tu. Yaani manake ni kwamba kuna kitu ambacho tayari ushakivaa ambacho kinatesa mioyo yao na vitu walivyo navyo. Manake visipokuwepo ndani yako, haujao wakala mzuri wa Mungu, haujao wakala mzuri wa Mungu. Mungu anapoingia kwako, uhitaji hata kumwambia naomba moto, tayari moto unakuwa ndani yako. Yesu Kristo anapoingia ndani yako, kuna mambo hata hutakiwi kuyafanya na kuyaomba, kwa sababu unarudia kilichomo ndani yako. Naomba ulinzi unilinde, ya unarudia kwa sababu tayari kashaingia ndani yako. Uhitaji hata kuomba ulinzi. Anapokuwa ameketi ndani yako, yeye akakwambia mwanangu, nitakutangulia uendako, utamwambia Mungu nitangulie. Unahitaji wewe kwenda, ambia Mungu sasa natoka hapa, twende pamoja. Makasha kwambia nitakutangulia, una uhakika wa kutanguliwa na Mungu.